Na kuanza utaratibu mpya utakaofanyika katika bara la Afrika. Ni namna gani tunaweza kutumia njia ambao waliasisi wenzetu siku chache kutoka sasa, na hatimaye nasi kutumia njia hiyo ili kuibrifu Afrika au kuijulisha Afrika kuwa inawezekana. Watu wamefanya tafiti zao na wametumia dawa hizo kuzisambaza hospitali kadhaa kwa muda wa majaribio, ili baadaye waendelee kupanua wigo, mgonjwa aweze kutambua ni dawa gani nzuri zaidi anaweza akatumia ili aimarishe afya yake. Nasi tunatumia fursa hii vile vile, mwezi wa 9 mwishoni tunatafuta mtu mwenye uwezo mzuri wa kutengeneza masoko au mazungumzo ya kidiplomasia katika hizi nchi za Afrika Mashariki na nchi za SADC. Ni namna gani tunaweza tukapeleka kwa mamlaka husika au kuongea na mamlaka husika ili tuweze kuona ni namna gani tunawasaidia Waafrika wenzetu, kwa sababu taifa letu limeanza na utaratibu mzuri ambao unaweza ukawa ni chachu kwa Afrika kuweza kutumia utaratibu huo na kila kitu kikaenda vizuri zaidi. Ni mwanya mzuri wa kutumia kutafuta soko ili tuweze kuzalisha kwa wingi na kuisaidia bara la Afrika. Wakati natumiwa taarifa kuwa kwanza nimealikwa, wakati naalikwa nilikuwa Dodoma, nikasema siwezi kuhudhuria kwa sababu niko Dodoma naelekea Kigoma. Nina mambo muhimu naenda kuyafanya Kigoma, ndio maana nikakataa mwaliko huo au sikuhudhuria mwaliko huo kwa sababu nilikuwa niko safarini, na hatimaye tumeona kazi imekwenda vizuri na wamehojiwa na wametueleza kuwa sasa kuna hospitali kadhaa zitaanza kutoa dawa za asili, lakini vile vile zitatoa dawa za kimagharibi. Hichi ni kipimo kizuri kuonesha ni dawa ipi bora, watu wanapenda dawa zipi, dawa zipi hawapendi. Nitoe wito kwa baadhi ya Waafrika, usijidharau hata kama una dawa yako ya meno. Hii ni nafasi nzuri sana ya kutumia fursa hiyo kuweza, hata kama dawa yako haijanunuliwa na mamlaka husika au haujaingia makubaliano na mamlaka husika, unaweza kutumia nafasi hii ukapata soko katika nchi zingine za jirani ili tuweze kufikia katika lengo. Nakumbuka mkutano wa SADC ulipokuwepo, niliombwa dawa yangu kupeleka pale kama kielelezo, nasi tumepiga hatua katika kiwango hicho. Ni vizuri zaidi nikawakumbusha Waafrika wenzangu kuwa miti yetu, mali asili yetu ni njia pekee na nzuri zaidi inaweza ikatukwamua kutoka katika utumwa wa kiakili, utumwa wa kiuchumi, na hatimaye tukaondoa changamoto zinazotukabili kwenye afya zetu na mambo yakawa mazuri zaidi. Mimi binafsi nitaanza harakati hizo kuanzia tarehe 20 kwenda mbele, ni namna gani, na nitoe wito wanaotaka kazi kwangu, lakini sifa kuu mbili tu. Kwanza nidhamu, lakini ajue anachofanya. Si hatuna umuhimu na shahada ya mtu, hapana. Kwetu shahada si muhimu. Shahada ni namna gani unapokea mawazo ya T.R.Msigwa, ni namna gani unayafanyia kazi, namna gani ujumbe wetu unafika vizuri na wenzetu wanashawishika kukubali ili waweze kutumia au kununua kile tutachokizalisha kutoka ndani ya taifa letu. Nimefungua habari hiyo, anayeweza kufanya kazi nami, ujue T.R.Msigwa anafanya kazi sana, muda mrefu yuko kazini, muda wake wa kulala ni mfinyu. Yule mtu ambaye anataka kufanya kazi na mimi asifikirie kama atakuwa na muda wa kipuuzi zaidi. Muda wote uko kwenye kazi na tunataka tupate majibu mazuri. Kwa interview yetu ni namna gani unatukutanisha au unafanikiwa mawazo yetu kukubalika katika Afrika Mashariki au kukubalika katika SADC. Hii ndio interview ambayo mtu anataka kuja kufanya kazi na mimi anatakiwa kuijua hivyo. Yale mawazo ya kuendelea kuwa watumwa wa kifikra ili kila kinachotoka nje ya bara la Afrika liwe linakubalika au kuifanya Afrika kuwa dampo la product za watu wa kimagharibi. Tanzania tunaanza kujivua, tunaanza kupiga hatua. Ndiyo maana kongamano lililofanyika lilikuwa zuri kwa sababu watu wanaanza kuchukua hatua madhubuti, na hili ni jambo zuri. Huwezi kuishi unategemea fikra ya mwenzako au unategemea uchumi wa mwenzako pasipo wewe binafsi kutengeneza mfumo wako, ndoto yako na kuimarisha uchumi wako. Unapoimarisha uchumi wako, maana yake unaondokana na ile tabia ya kutegemea au kufikiria. Ndio maana leo mnatukanwa, mnaambiwa watoto wenu waoane wao kwa wao, kwa sababu unategemea. Na ndio maana unaambiwa ukikataa wazo hilo tutakunyima misaada, na kwa sababu hujiwezi inakulazimu ukubali. Kuna nchi nyingi za Afrika wamekubali hilo kwa sababu hawana jinsi, hawatumii maarifa yao ili kuweza kujinasua kutoka pale tulipo. T.R.Msigwa ndio mtu wa kwanza kuiambia mamlaka husika kuwa kuishi bila mistari miwili inawezekana. Imewezekana. Wajibu wetu, kwa sababu kila kitu kiko wazi, wajibu wetu si kulaumu, wajibu wetu ni kutafuta mbinu. Ni lazima ujue niko chini ya mlima hapa Masanga. Huu mlima una njia tatu. Njia ya kwanza ni kupanda, njia ya pili ni kuzunguruka, njia ya tatu kama una uwezo ni kutoboa mlima huo. Unachotakiwa ni kutafuta maarifa, kutafuta mbinu ili uweze kufikia katika lengo unalokusudia. Usikae unapoteza muda wa kumlaumu mtu anayekupiga vita. Usikae unapoteza muda wa kumlaumu mtu ambaye ana mawazo yake, ana mtazamo wake, ana lengo lake kwako. Mama mmoja kutoka Omani amenipigia simu majira ya saa 10, ananiambia, T.R.Msigwa, unafanya kazi nzuri sana, tunakufuatilia sana kwenye TikTok, kwenye mitandao ya kijamii, tunamwomba Mungu akuhifadhi ili uweze kuwasaidia wanyonge. Leo kuna watu Bujumbura wanataka kupata suluhisho, ni namna gani wanaweza wakaondoka katika changamoto ya maradhi na wakawa vizuri zaidi katika safari yao ya maisha. Ni vizuri zaidi ukajitambua, ni vizuri zaidi ukamtambua mwenzako ili uweze kupiga hatua. Nimetoa wito huo, atakayeweza kufanya kazi na mimi, lakini dhamira ni kuiambia Afrika, Afrika Mashariki, kuiambia SADC kuwa sasa tunaweza tukazalisha na tunaweza kuwasambazia, na hatimaye kila siku tukapanua, hatimaye tukawa na sehemu pana zaidi ya kuweza kuwasaidia hata vijana wenzetu, ndugu zetu, ili kuzalisha dawa zao zikawa na kiwango bora, ikawa inawezekana zikauzwa nje ya nchi, nao wakasimama kama wao na maisha yakaendelea. Hili ndio jambo muhimu sana tunafanya katika safari yetu ya maisha. Nikukaribishe kwa mara nyingine tena. Unaweza ukatembelea YouTube yetu ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, utaona klipu nyingi sana, utaona ushuhuda mwingi sana ambao tunaufanya kutokana na kile ambacho tunachokifanya katika safari ya maisha yetu. Kabla ya kuendelea mbele, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine tena, na nitaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu anatuwezesha yale tunayemuomba na tusiyomuomba anatuwezesha. Ndio maana leo tuko hapa na tumemaliza ziara yetu katika siku ya leo. Naamini siku zijazo mbele tutaeleza tuko wapi na tunaendelea wapi, lakini kubwa zaidi ni kukupa taarifa kuwa wakati umefika wa kuikamata Afrika kwa kasi kubwa ili tuweze kuwaokoa ndugu zetu wanayekula karanga pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi, kwa sababu ya mawazo ya vibaraka wachache wanaonufaika kutokana na miongozo ya watu wengine wanaoifanya Afrika kama shimo la kutupa uchafu wao pasipokuwa na sababu yoyote ile. Kuanzia kesho na kesho kutwa tutaanza kutoa mwelekeo ni namna gani tunaweza kuwasaidia watu, lakini namna gani tunaweza tukaikamata Afrika pasipo tabu yoyote na tukafikia katika lengo. Najua kuna baadhi ya nchi mitazamo yao, sheria zao ni ngumu zaidi, lakini tutapenya kama tulivyopenya sehemu nyingine. Ukiwa mzuri zaidi katika mapambano, utatumia nguvu ya adui yako kumshinda adui yako, kwa sababu utakuwa unajua anachofanya na wewe utafanya unachojua ili kufikia katika lengo ambalo wewe unakusudia. Na kubwa zaidi, kinachotupa matumaini mapya ni 4A9. 4A9 inawafanya watu kuondokana na changamoto kwa muda mfupi mno na kuwa imara zaidi kwa upande wa sukari, kwa upande wa figo na kadhalika.
Ni jambo jema zaidi ambalo tunaweza tukalifanya na kila kitu kikawa kizuri zaidi katika safari yako ya maisha. Hili ni jambo muhimu sana ambalo ningependa kulizungumza katika siku ya leo, na kila tunapopata nafasi tunaendelea kulizungumza. Ukitizama historia ya Yusufu inakupa funzo, sio kila jambo unaweza ukaliweka katika mtandao au ukamwambia ndugu yako au rafiki yako, lakini kwetu ni sio hivyo, kwetu ni vitofauti zaidi, kwa sababu ni lazima watu wajue, lazima watu waelimishwe ili waweze kuelewa kuwa kumbe kuna taarifa njema, kumbe kuna ufumbuzi, ili waweze kuitikia ufumbuzi huo na waweze kupata mafanikio. Ndio maana tunasema kuna mengi situngeyasema, lakini mtu yuko South Africa anapataje taarifa kama hatutosema? Mtu yuko Kenya anapataje taarifa kama hatutosema? Mtu yuko Uganda anapataje taarifa kama hatutosema? Ni lazima tuseme, lakini kubwa zaidi tuemwelekee Mungu na tumtegemee Mungu ili aweze kutuondoa katika sehemu tulipo, ili tupige hatua vizuri zaidi katika safari yake au katika safari yetu ya maisha. Ndio maana niko hapa leo, na kila ninapopata fursa naheshimu mno dakika 30 za kila siku ili kuzungumza na watu waweze kuona ni namna gani tunawatoa kwenye changamoto za maisha kwa kutumia madawa ambayo hayana faida katika mwili wa mwanadamu, na hatimaye wakawa vizuri na kila kitu kikaenda vizuri zaidi. Ninajua kuna watu hawatopenda jambo hili lifanikiwe. Ni ukweli uko wazi, ni wachache wanaofurahia mafanikio ya mtu mwingine. Lakini ni kwa nini tusiwaokoe wengine ambao wanaishi na matatizo mengine yanayowateza nguvu katika safari yao ya maisha na wanashindwa kufikia katika lengo ambalo wao wanakusudia? Kila kukicha leo ukiangalia kusafisha figo kwa siku ni kwa wiki unatakiwa usafishe mara tatu, na kila siku ni 240,000 hospitali fulani ambayo inachangisha, inatoa matatizo ya kusafisha figo. Maana yake nini? Hatuwezi kuleta ufumbuzi wa dawa. Tukileta ufumbuzi wa dawa tutakwenda kuua uzalishaji wa mashine. Mtu wa namna hii hatotupenda na hatotufurahia, lakini ni namna gani tunashindwa kuwasaidia wanyonge? Angalia kiwango cha mshahara wa chini cha Mtanzania, asafishwe figo mara tatu, utapiga hesabu 240,000 mara tatu, ni kiasi gani mtu anatakiwa kutoa kwa wiki, mwenye kipato cha chini, mwenye ukosefu wa ajira, aliyosoma hajapata kazi, anawezaje kutoka hapo? Kwa hiyo tunawaza mbali zaidi ili kuwasaidia wanyonge ambao wana changamoto kubwa mno, ili kufikia katika lengo ambalo tunakusudia. Nizungumze nukta nyingine. Nimekuwa nikipigiwa simu sana sana kuhusu dawa ya nguvu ya familia. Changamoto kubwa inawakabili binadamu wenzetu au wenzetu kutokana na mfumo wa vyakula vyetu au kutokana na stresi, kutokana na maisha yetu jinsi yalivyo. Kweli tunaijua, lakini iko siku tutamtangaza anaijua zaidi, ili wale watu wote wanaonitafuta mimi niweze kuwaelekeza wapi waende ili wapate ufumbuzi wa tatizo hilo, kwa sababu nyumba nyingi zinapata mtikisiko kwa sababu uwezo wa kuleta amani ndani ya familia inakuwa ni chache mno na migogoro inakuwa mno. Siku moja wakati nafanya safari, nilikuwa nimekaa nikaona mtu kaoa mtu, kumbe yule mtu ni mke wa mtu. Mwanamke yule ameshindwa kuvumilia, ilimlazimu atafute mchepuko ili aweze kuishi naye, kwa sababu mumewe ameenda kutafuta maisha mbali zaidi. Kwa hiyo anashindwa kuondokana na changamoto iliyomkabili. Kwa hiyo unaona nafasi chache ya ukosefu wa nguvu ya familia inaweza ikaleta hatarishi katika maisha, aidha watu kuumizana au kuambukizana, kwa sababu huyu ataamini yuko naye na yeye ndio mtu wake, kumbe ana mtu mwingine. Kwa hiyo ni lazima mtu awe na nguvu ya familia, awe na nguvu ya kiuchumi ili aweze kutuliza familia yake, ili tuweze kupata watoto makini watakaoweza kujisaidia na kuwa msaada ndani ya taifa lao katika safari ya maisha yao. Kwa hiyo ningependa kuwaomba Bado naifanyia uchunguzi takriban mwezi mmoja, nitawaambia ni nani anastahiki, ili sisi tuweke mizizi kwenye sukari, tuweke mizizi kwenye figo, tuweke mizizi kwenye magonjwa ya ngozi na kadhalika. Lakini kubwa zaidi, tulete ufumbuzi wa kudumu katika bara la Afrika, hasa katika upande wa VVU. Tunaanza kujipanga ni namna gani tunakwenda katika utaratibu huo ili tufikie katika lengo ambalo sisi tunakusudia. Kama alivyosema Justin Kalikawe, nisimame kwa miguu yangu miwili, nani anishike mkono? Ni wajibu wetu kuwashika mikono wa Afrika wenzetu, ndugu zetu wanaoishi kwenye hali duni. Leo unamwona kijana wa miaka 30, unafikiri bondia, namna gani sura ilivyojikunja kwa kuwaza maisha na hajui cha kufanya, hajui kesho anafanya nini, wakati miti ipo, asili yetu ipo. Kwa nini asiboreshe dawa yake, asiuzi dawa yake akawa bilionia? Leo wakati niko taifa fulani, singependa kulitaja, mwenye utaalamu wa moyo, mwenye kujua dawa ya moyo ni bilionia. Kwa nini asiwe bilionia mtoto wa Kitanzania, mtoto wa Kigoma au wa Mwanza au wa Tabora, anayejua dawa ya kuunga mifupa au anayejua dawa ya meno au anayejua dawa ya moyo? Kwa nini yeye asiwe bilionia, awe bilionia mtoto kutoka Canada au Marekani? Ni kwa sababu ya mtazamo hafifu. Kwa hiyo ni lazima tuwashike mikono ndugu zetu, lazima tuseme ili tuweze kufikia katika lengo. Kufa kupo tu, watu wengi wanatuwinda kwa njia nyingi, kwa mbinu nyingi, lakini sisi tunaendelea kumtegemea Mungu kwa sababu naamini anayetuwinda yuko chini ya Mungu na ameumbwa na Mungu. Nasi tunaopambana kuwasaidia ndugu zetu waondokane na changamoto za maisha yao. Sisi sote tumeumbwa na Mungu na tupo katika ardhi ya Mungu, tuko chini ya mbingu ya Mungu. Tuna wajibu kupambana, sio kuokopa vita. Mpiganaji mahiri sio yule anayokimbia vita, ni yule anayosikiliza silaha madhubuti ya adui yake na kutafuta silaha bora zaidi ili kumshambulia adui yake na hatimaye kushinda. Hatuko hapa kwa niaba ya kushindwa, wala usidhani hii ni singo ya Bongo Flava au ni ya taarabu fulani itakuja itaondoka, au santuri kama wanavyosema wanasiasa. Mkifikiri hivyo mnafikiri makosa. Kila kukicha namba inazidi kuongezeka, kila kukicha tunatumia muda mwingi kutafuta namna tunaweza tukashinda, kila kitu kikawa sawa. Hoja huvunjwa na hoja madhubuti, tafiti huvunjwa na tafiti. Kama huna hoja madhubuti, ni vigumu kushinda kwenye hoja. Kinachotuwezesha na kinachotufanya tufikie hapa ni kutengeneza hoja madhubuti na ni kuonesha kwa vielelezo namna gani tumepiga hatua kubwa. Zaidi linawapa changamoto baadhi ya watu ni kushindwa kuelewa namna ya kupima. Kama leo nilivyotumiwa kipimo na binti mmoja kutoka Uganda, nimemwelekeza namna ya kupima ili aweze kupata suluhisho na changamoto ya tatizo linalomkabili. Kwa mfano, kipimo kinachotambua huyu mtu ameathirika au hakuathirika kinaonyesha mistari miwili. Kama mstari ule wa kwanza bado uko medium au wiki, ndani ya wiki mbili, maana yake kuna changamoto katika swala la upimaji, inakulazimu uweke vipimo viwili ili uweze kuhakiki kipimo kile kiko sawasawa au hakiko sawasawa. Lakini ni vizuri ukaweka tonye moja la damu, lakini nyuma ukaweka maji. Yale maji yataisukuma ile damu, itakwenda pale kukutana na dawa. Dawa kazi yake ni kuchambua damu ile imepata maambukizi au haikupata maambukizi, maambukizi yako medium au yako nasari. Kwa hiyo unapopata hivyo, ni vizuri kutafuta sasa ni njia gani ili uweze kupata mstari mmoja na mtu afurahie maisha yake na ondokane na dhiki katika safari ya maisha yake. Inawezekana na tumeweza. Tuna kila sababu ya kuiambia jamii kupitia mitandao ya kijamii, inawezekana tukatoka hapa tulipo na tukaenda mbele zaidi, na tutaendelea kusema ndani ya mitandao na nje ya mitandao kuwajulisha Waafrika wenzetu kuwa tumeweza kuondokana na changamoto zinazotukabili katika safari yetu ya maisha. Lakini usikose kutembelea au kuniuliza kupitia 0752819047. Inawezekana nikachelewa kukujibu, inawezekana nikawa naongea na simu nyingine.
ukashindwa kunipata, wajibu wako ni kuwa mtulivu na kuendelea kunipigia baada ya muda fulani, ili uweze kuona je, nimekupokea au sijakupokea. Lakini vizuri nikikupokea, nenda moja kwa moja kwenye mada husika, ili tuone tunawezaje kulipatia suluhisho changamoto ambayo wewe inaukabili, ili uweze kuondokana na changamoto inayokukabili katika safari yako ya maisha. Ninasema kama alivyosema mwanamuziki wa Kongo, kama hukunywa maji utakoga, hauna njia nyingine. Kama hukutumia 4A9 wewe, atatumia ndugu yako 4A9, kwa sababu ndio njia pekee na ndiyo suluhisho la kuondoa changamoto na kuimarisha afya yako ili ukae vizuri zaidi. Tambua au nikukumbushe kwa mara nyingine tena, unatakiwa kunywa maji lita 1. Haya ni matumizi ya kutumia 4A9. Saa 12 asubuhi unatakiwa kunywa maji lita 1, hayakuchanganywa na kitu chochote. Nzuri zaidi kama utakunywa maji haya yakiwa ya moto au ya vuguvugu kwa lugha nyingine. Unakunywa maji yale saa 12 asubuhi, unapumzika. Inapofika saa 1 kamili unakunywa Chamin Tea. Maana yake unaiondoa sumu iliyokuwa ndani ya damu, ndani ya mwili wako, kwa maana ya sumu taka, unaifanya damu kuwa taafifu, kisha unaifanya damu kuwa active. Baada ya hapo ndo inakuja dawa yenyewe, inakuja saa 2 kamili asubuhi mpaka dakika 15 utakuwa umemaliza, unaendelea kupumzika. Itakapofika saa 3 kamili unatumia sasa 4A5. Kazi yake ni nini? Kazi yake ni kuondoa ile kopi au mzigo uliokuwa ndani ya damu, na damu ikawa salama, kila kitu kinakwenda vizuri zaidi. Na huwezi kutulinganisha sisi na watu wa kimagharibi, haiwezekani kabisa. Ni sawasawa kulinganisha baskeli ya Kichina na VX ya Kijapani. Na siseme hili kwa kujimwambafai, hapana, ni ukweli ulio wazi kabisa. Kama tumefikia hatua ya kusema tuna kila sababu, tumeweza, na sio kujisifu, hapana, tunazungumza ukweli zaidi. Leo ndugu yangu, umekula karanga miaka 10, bado ni positive, lakini bado una changamoto ya ngozi kuharibika, bado una changamoto ya kula vidonge vya TB na kadhalika. Mambo chungu nzima yanakukabili, mara miguu inakufa ganzi, mara miguu mizito. Kuna vitu vingi ambavyo hata kuvihadisia unapata wakati mgumu, lakini haya yanakuja kwa sababu tu mwili wako umeshindwa kutofautisha sumu ya dawa unaotumia, madhara ya dawa unazotumia, lakini vile vile ugonjwa ulivyokuemelea. Kwa hiyo una mizigo miwili katika safari ya maisha yako. Ndio maana unatembea unachoka, unanenepa bila mpango wowote. Hii ni changamoto inayowakabili, lakini haya yote yanaondoka baada ya kutumia 4A9 kwa muda mfupi sana. Ndio maana tunasema ofisi yetu au kliniki yetu inayotambulika kwa jina la 4A9 Africa Trust imekuwa ni gereji zuri ya kurekebisha afya za ndugu zetu na afya zao zikawa imara na kila kitu kikaenda vizuri. Bado nakupa nafasi ya kuniuliza, bado nakupa nafasi ya kunishauri, bado nakupa nafasi ya kunieleza matatizo yako yanayokukabili ili tuweze kutafuta ufumbuzi, na njia pekee na nzuri zaidi ya kukufanya wewe uongee na mimi ni kutumia 0752819047. Utanipata nami nitakupa ushauri na nitakuelekeza njia bora ni ipi na uweze kufikia mafanikio au lengo unaotarajia katika safari ya maisha yako. Hakuna kitu kizuri kama afya bora. Afya ikiwa na mgogoro, maana yake nguvu ya uzalishaji kwako itakuwa ndogo. Maana ya nguvu ya uzalishaji ikiwa ndogo na unategemea kuwa na nguvu ndio ufanye kazi, ndio ulime, upate chakula, maana yake kipato ndani ya familia yako kitakuwa hafifu. Kikiwa hafifu, maana yake unatengeneza watu au unazalisha watu ambao hawapati chakula bora, uwezo wao wa kutafakari utakuwa duni. Maana yake tunaendelea kuwa na kizazi kisichokuwa na faida katika taifa letu, kwa sababu tunawazalisha hawapati mlo bora, hawapati mazingira mazuri katika safari yao ya maisha. Leo nimependa kuyazungumza haya, sikupenda kuzama kabisa kwenye kuelezea changamoto ya maradhi na namna gani 4A9 inafanya kazi vizuri, lakini kubwa zaidi ni kukueleza njia bora Na njia ziko nyingi sana kama tunavyosema kila siku. Unaweza ukatokea Mwandiga ukapita njia nyingine ukaenda Kibirizi, lakini tambua njia ni moja tu, 4A9. Unaweza ukala dawa nyingi sana. Kuna wataalamu wengi sana kwenye mitandao na kwenye TV na kadhalika, lakini mtaalamu bora kwa kuimarisha mfumo wa afya na kuondoa changamoto katika maradhi ni T.R Msigwa, ndio njia pekee na suluhisho kwa sasa. Ni wajibu wako kutumia fursa hiyo, ni wajibu wako kunufaika na kile kilichotengenezwa na Mtanzania mwenzako ndani ya taifa lako na ndani ya nje ya taifa lako, kwa sababu wanaonufaika kwa kutumia dawa ya 4A9 si wa Kenya peke yao, si Waganda peke yao, si Wanyarwanda peke yao, si Warundi peke yao, ni Afrika nzima. Ndio maana tumejipanga sasa ni namna gani tunaanza kuitafuna Afrika au kuisogelea Afrika, kuwa nayo karibu na kuonesha. Lakini lazima hata tukiwa na chumba kimoja kiwe safi kiasi kwamba mgeni anayekuja kutoka kwenye taifa lake anajua kabisa hapa ndo inapozalishwa dawa nzuri ambayo inatoka salama na inakuwa na manufaa mazuri katika maisha yetu ndani ya taifa letu pasipo shaka yoyote ile. Tunajipanga mwisho wa mwezi huu kuhakikisha tunampata mtu atakaa na kompyuta, kuwa na lugha nzuri za kidiplomasia, kuwashawishi wa Afrika wenzetu waliokuwa ndani ya Afrika yetu, kuambia Tanzania tuna suluhisho zuri ambalo litakuwa ni manufaa kwao na manufaa kwa watu wengine waliokuwa nje ya bara la Afrika. Kama unaweza, karibu tuzungumze, tukupe nafasi ya kufanya majaribio. Baada ya mwezi tukiona unatufaa, tutashirikiana pamoja, tunakwenda mbele kuhakikisha ndoto yetu inatimia. Si vizuri kusema yote unayoyajua, lakini si vizuri kuwaandaa wanayokusikia ili uweze kuwatoa huko walipo, ili waje sehemu salama waweze kunufaika baada ya kutumia dawa ya 4A9. T.R Msigwa hayuko hapa kuwazungumzia watu au dawa za watu. T.R Msigwa yuko hapa kuwaambia hicho mnachotumia sio bora, bora ni hichi, na si kwa sababu ya kusema tu, hapana. Tembelea YouTube yetu, angalia Kuishi Bila VVU Inawezekana, uwaone Watanzania, uwasikie Watanzania wanavyofurahia mafanikio baada ya kutumia dawa ya 4A9. Ni wajibu wangu kukukumbusha kuwa njia salama imeshapatikana. Ni wajibu wako kuingia katika njia hiyo ili uweze kufika salama katika safari yako ya maisha. Nimalize kwa kumshukuru Mungu kwa kuweza kuyasema haya wakati huu na kwa muda huu, lakini niwashukuru sana watu kutoka katika mataifa tofauti tofauti wanaozidi kuniombea na wanaonipa faraja na kunitia moyo kutokana na kile ninachokifanya kwa kuwasaidia ndugu zangu. Niombe radhi kwa kosa ambalo halipo, lakini kuonesha ungwana zaidi. Ukiona nimechelewa kupokea simu yako, namaliza tena, usinung'unike wala usinune. Tutaipokea baada ya muda na tutaijibu pasipo shaka yoyote ile. Simu ninazo nyingi, watu ni wengi wananitafuta kutokana na changamoto zinawakabili, kutokana na harakati zao za maisha zimewaingiza katika sehemu ngumu sana. Hakuna kitu kibaya kama kuambiwa wewe ni positive, kuishi kwa kula karanga. Leo mtizame, kuna baadhi ya Wakristo, kuna baadhi ya Waislamu kwenye nyumba za ibada hawaendi kwa wakati husika, na wakati mwingine hawaendi kabisa. Sasa tizama, unampa mtu kazi ya kumeza karanga kila siku, aidha saa 3 asubuhi au saa 1 asubuhi katika safari ya maisha yake. Anapokula karanga anawaza vitu vingi sana. Wale anaowaona si wagonjwa anawatizama kwa jicho la ajabu sana. Kumbe naye wakati umefika wa kufurahia afya yake. Ni lazima utumie nguvu yako, lazima utumie maarifa yako kujinasua kutoka kwenye afya yako. Nilimsikiliza waziri wa afya kwenye klipu nilotumiwa, anasema Watanzania wawekeze kwenye afya zao. Maana yake wagharamie afya zao, waweze kujinasua na changamoto zinawakabili. Kuwa makini na kuhatarisha afya yako, lakini kuwa makini na kutafuta suluhisho ya changamoto zinazokabili katika safari ya maisha yako. Nimalize kwa mara nyingine kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa muda mchache niliozungumza. Si vibaya ukaendelea kunitafuta kupitia 0752819047. Mungu ibariki Afrika. T.R Msigwa.